Ya mechi ya ligi hawezi kuchanganyikiwa. Profesa Nabi
Akiwa anaongea, aliongea akiwa amechanganyikiwa.
aliongea kwa sababu waandishi hawaelewi namna ya kumuuliza mwalimu maswali. Na kutolea mfano mdogo, Profesa Nabi katoka kwenye dabi, anaongoza ligi kwa alama 5, kapoteza mchezo, si ndio maana yake? Ligi anaongoza kwa alama 5. Unamzungumziaje ubora wake yeye na mtu anayeshika nafasi ya pili alomwacha alama 5, alafu unaanza kumwambia yule si Mourinho? Mtu anajua kabisa anaitwa Robert, wewe unamwambia anaitwa Mourinho, anakuelewaje? Ndio maana Profesa Nabi anakuwa mkali, anahitaji watu wenye weledi wa kumuuliza maswali. Yaani lazima uzingatie kwamba mwalimu, saizi timu iko hatua gani? Unaonaje nafasi yako ya kutoa ubingwa? Nafasi iliyopo kwenye mechi za ugenini, mechi ambazo utaenda kuzicheza, lazima umuulize vizuri. Lakini Nabi huwezi ukamuuliza kurupu kurupu tu, unamwambia eti Robertinho Mourinho, Robertinho Mourinho wapi na wapi? Mourinho unamjua vizuri wewe? Hivi unamjua Mourinho vizuri?
Mourinho ni nani huyo?
Unamjua Mourinho? Anaitwa Jose Mourinho, ni kocha ambaye ametoka na FC Porto kachukua ubingwa wa UEFA. Mourinho kachukua ubingwa na Chelsea ligi kuu ya Uingereza, kaipa Chelsea mafanikio, kaenda kuipa mafanikio Real Madrid ya Uhispania. Saizi anahangaika na Roma na bado namuona Mourinho bado yuko vizuri. Robert huyu katoka Vipers, ana rekodi gani nzuri? Huyu Robert kaingia kwa madunduka mpaka sasa hivi ana kitu gani cha maana ambacho
Rekodi alikuwa nayo wanasema kwamba eti alishamfunga Nabi wakiwa huko hivyo hivyo, walikutana kama walivyokutana Yanga na Simba Brazil.
sasa ndo hapo tunapozungumzia udunduka wa, ndo pale ambapo waandishi walikosa nafasi ya kumuuliza mwalimu vizuri maswali. Mwalimu anapokutana na kocha mwenzie kwenye timu tofauti, kuna uwezekano wa kukutana na timu tofauti katika nyakati tofauti. Mimi nakutolea mfano mdogo tu. Profesa Nabi akiwa Al Hilal alifukuzwa kazi ndani ya miezi 3. Alikuonekana kama ni mwalimu mzuri. Lakini alivyopewa timu ya Young Africans, msimu wake wa kwanza akatengeneza timu vizuri, msimu wa pili unaona tumemaliza kama unbeaten, mabingwa. Katengeneza rekodi ya unbeaten 49 kwenye nchi yetu. Profesa Nabi kwenye ligi yetu anachukua ubingwa mara mbili mfululizo, unajua. Na bado ametengeneza heshima ya kuingia nusu finali kwenye michuano ya kimataifa. Profesa Nabi huyu wa Yanga utamfananisha na wa Al Hilal? Ni vitu vili tofauti. Robertinho kama yeye labda akicheza na Nabi anamkamia, ni kama vile mimi namuona Sopu akicheza na Yanga. Yaani yeye Sopu hana maisha mengine ya kufanya, akikutana na Yanga yeye ndo anaona cha maana kujifunga Yanga goli. Ndo kama Robertinho. Kama Robertinho kwenye maisha yake anaona kumkamia Nabi kwenye mechi moja, hajui mahesabu ya boli. Ndio maana unaona sisi tutakuwa watawala wa hii ligi ya Tanzania kwa zaidi ya miaka 10 mpaka Profesa Nabi aondoke, kwa sababu makocha wote wanaokuja kwanza hawataki kujifunza namna Profesa Nabi na mahesabu yake yanavyokuwa kwenye ligi, hawataki kujifunza namna Profesa Nabi anavyopiga mahesabu kwenye kombe la shirikisho, kwenye kombe la lile la FA ya Tanzania. Consistency. Tunaingia nusu fainali msimu wa pili mfululizo wa kombe la FA ya Tanzania. Tunaenda kulitetea kombe la FA ya Tanzania. Tunalitetea kombe la ligi kuu Tanzania bara. Kwa yani misimu miwili tumepoteza michezo hii miwili kwenye ligi kuu Tanzania bara. Hiyo ni consistency kubwa ya mwalimu ya kimahesabu. Sisi tunatamba, tuna mwalimu wa mpira, mwalimu mwenye mahesabu makali. Niliwahi kuambia siku moja madunduko anaweza akashinda 7 leo, kesho amepigwa wao 1-0. Yaani hawajui kutunza energy. Kuna mechi nyingine unashinda 2-0 umemaliza, kesho unacheza tena mechi. Tunacheza kila baada ya siku 3. Umeona leo kaanza Clement Mzize. Nani ametegemea kama Mzize anaweza kaanza robo finali ya Confederation?
Lakini ameanza na pia amekosa magoli mawili.
Achana na kukosa zile mahesabu yetu sisi, tunatafuta nusu. Sisi hatukuwa tunatafuta magoli 10. Yaani lazima uwe na mahesabu. Ndio maana nimekwambia Profesa Nabi anajua leo anacheza mechi tarehe 4 tuna mechi. Leo tunazungumza ni tarehe ngapi? Tarehe 31. Kesho tunaamka tarehe 1 ni sikukuu ya wafanyakazi. Si ndio maana yake? Tuna siku 4 za mapumziko za kukutana na mechi nyingine. Siku hizi ambapo kwenye hizo siku ambazo tunatakiwa tupumzike na kukutana na mechi nyingine, hiyo mechi tunayoenda kuicheza ni mechi ya ligi kuu Tanzania bara, ambapo tunatakiwa tushinde michezo mitatu mfululizo tuwe mabingwa wa nchi. Profesa anajua leo Mzize akiwatia ambushi kipindi cha kwanza, kipindi cha pili, mechi inayofuatia usishangae akaanza Mayele na Musonda, bado Singida akafa. Yaani huyo ndo Profesa Nabi. Sajei anasema ukimuona Azizi kaanzia bechi ujue huo ni mtego, sio kitu cha kawaida kawaida. Profesa ndivyo anavyofanya. Leo namba 10 Kaanza Shua Boy, ndani kacheza Mudasiri, ndani kacheza Aucho. Bangala kakaa wapi? Mkeka. Mwalimu anaangalia nini? Hii naimaliza hata kwa sare. Sio lazima nishinde. Kuna nyingine ya Singida ambayo natakiwa nipate alama tatu. Vyuma visubiri vikiingia mechi ya Singida tupate alama tatu. Sisi ndo malengo yetu, kuchukua ligi, kuchukua FA, kuchukua ngao ya hisani, kuchukua shirikisho. Mahesabu yetu ndo hayo. Na ili uamini, ngoja msimu uje umalizike, alafu tujaji msimu wetu ulikuwa bora kwa kiasi gani. Waandishi wote wachambuzi wa mpira wa Bongo kama kweli wanajua boli, mimi nakwambia watajua Profesa Nabi analenga nini kumweka Bangala nje, amelenga nini kumweka Kennedy nje, amelenga nini kumweka Morocco nje, amelenga nini kumweka Morrison nje. Tunacheza kimahesabu, hatuchezi kidunduka. Hii ndio Yanga.
Okay, shukrani sana.
Haina noma.
Godi, palikuwa na timu mbili Tanzania, Simba na Yanga. Wao misimu minne mfululizo wameishia kwenye robo, lakini nyinyi mmeanza kwa msimu wa kwanza mmeweza kupiga hatua mpaka kwenye nusu. Tofauti ipo wapi au hii tunaizungumziaje?
Tofauti iko sehemu moja. Sisi klabu yetu imezaliwa kwa ajili ya kuwa machampioni. Wao klabu yao ni sehemu ya majungu na fitina. Yani wao mafanikio yao makubwa sana kwenye michuano ya kimataifa robo finali. Yale ndo mafanikio yao. Wala hawawezi kujali kwamba kuna ubingwa kule mbele ambao unaweza ukakugea credit ya kuitwa timu kubwa zaidi. Sisi timu yetu imezaliwa kwa ajili ya kuwa machampioni wa nchi hii. Sisi ndo mabingwa mara nyingi wa ligi kuu Tanzania bara, ligi ya nyumbani. Kwa nini? Malengo yetu sisi, timu imezaliwa kwa ajili ya kuwa mabingwa tu. Nimekwambia, umeona huu muhuri umekaa hapa. Huu sio muhuri. Hii ni ngoma imechorwa mpaka iko kwenye damu. Huu unauona huko, hii nembo ya Afrika iliyokuwepo hapa katika ndani ya nembo ya Yanga. Ndani yake kuna uhuru, kama unauona mwenge wa uhuru. Huu mwenge wa uhuru, Yanga imepigania uhuru wa nchi nyingi barani Afrika. Wao ni washindi. Kama wameweza kuwatimua wazungu nchini kwenye bara la Afrika, wao ni washindi, ndio wamesimamisha mwenge wa uhuru wa nchi. Why tusiwe mabingwa kwenye mchezo wa mpira wa miguu? Yaani sisi tuwatimue wazungu, tupige pige wazungu huko, wameondoka zao Bongo hapa, wamepigwa, wameondoka South, wameondoka wapi, nchi zote za Afrika. Sisi ndio tumewasaidia uhuru kwenye mataifa yote ya Afrika. Sisi tumezaliwa kwa ajili ya kuwa washindi tu, na ndio maana nakwambia kwa malengo tulionayo tangu enzi hizo, sisi tutakuwa mabingwa wa kimataifa kabla ya wao, na tutakuwa mabingwa mara nyingi, hata mara tano. Wao ndio watakuja kushtuka na kujiongeza kwamba kumbe ili uwe mkubwa inabidi uwe na kombe kubwa kama yale makombe makubwa makubwa ya Afrika. Unakuta dunduka moja limeamka tu vibaya vibaya, anakwambia kombe lenyewe hilo dogo, mashindano madogo. Muulize kule mechi anaenda kucheza na Azam, lile kombe analogombania kule na lile kombe tunalogombania sisi, lipi kombe kubwa, lipi lina fedha nyingi? Hivi unajua kuingia nusu finali ya Confederation tunachukua shilingi ngapi saizi? Inafika B 1.5 huko. Saizi tunaiingiza na bado hapo hujapiga mahesabu ya haya. Serikali yenyewe inaingiza mzigo. Bado wananchi wanakuja hapa wanaenjoy boli. Mashindano ya kimataifa yaliyoshirikisha timu zaidi ya 30. Zimebaki timu 4 na katika timu 4 Yanga ni mojawapo.
Tumalize na hii hapa. Umeingia nusu finali, inasemekana kwamba unakwenda kucheza na Marumo Gallants.
Sio inasemekana.
Tahadhari gani ambayo unapaswa uwe nayo?
Tayari. Tahadhari ni moja tu, anatakiwa awe nayo Marumo, anaenda kuchezwa na bingwa wa nchi. Yaani sio sisi tuwe na tahadhari. Sisi tuko tayari kupambana na mtu yoyote ambaye anatakiwa kuwa na tahadhari. Ni Marumo anatakiwa awe na tahadhari na Yanga kwa sababu anaenda kucheza na bingwa wa nchi, mtu ambaye ana performance bora kwenye michuano ya kimataifa msimu huu kuliko timu yoyote. Consistency kabisa. Tulianza na kupoteza, lakini kuanzia mchezo wa kwanza tulivyopoteza ni kama Argentina ndani ya World Cup. Unapoteza mchezo wa kwanza unakuwa bingwa.
Shukrani sana God.
Haina noma.